إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، بعدكم حميد الله جل وعلا نكم تكي سالنا سلام mtume wetu alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. Ayuha alahibba, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika sala zima la kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kunapatikana kufaulu katika hii dunia na kesho akhira. Lidhan Allah jalla wa ala amewaandalia mambo mema wale ambao kwamba wenye kumcha yeye Allah jalla wa ala katika hii dunia. Asema Allah jalla wa ala, a'adadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا إن شئتم آية في سورة سجدة، فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Allah jalla wa ala atueleza na anatuambia, a'adadtu li'ibadi as-salihin, nimewaandalia mimi waja wangu wema, ma la ainun ra'at, starehe ambazo kwamba hakuna jicho lolote lishawahi kuona, wala udhunun sami'at, na starehe ambazo hakuna sikio lolote lishawahi kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, na wala haijawahi kupita katika fikra ya mtu yoyote kuhusiana na starehe hizo za peponi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaeleza masahaba wake na kuambia, iqra'u in shi'tum, someni ikiwa nyinyi mtataka aya iliyokuwekwa katika suratu Sajida, fala ta'lamu nafsun, nafsi haitambui, nafsi haijui yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyaandalia min qurrati a'yunin, katika starehe ambazo kwamba zenye kupumbaza macho. Tena iwe ni jazaa, iwe ni malipo kwa yale ambayo kwamba Waliokuwa wakiyatenda katika hii dunia. Lidhan ahibati fillah, jambo la kwanza na kuhusieni katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kuna faida kubwa katika hii dunia na kesho akhira. Ayuha alahbab, hadithi ilaykum alyawm an qadiyatin adhima. Ndugu zangu katika imani, leo tutazungumzia kadhia, tatizo lililokuwa kubwa, tatizo ambalo tuhaddidu mustakbal al-umma, ni tishio kwa taifa, ni tishio kwa umma, wa taftiku bikaramati albuyut, na kadhia kama hiyo ni sababu ya nyumba kuharibika, ule utukufu na ile heshima ambayo kwamba inayopatikana katika nyumba, kwa tatizo hilo inakuwa ni sababu ya nyumba kama ile kuharibika. Lakini watudammiru al-akhlaq, na ndiyo tatizo hilo lenye kuvunja akhlaq, wa hiya fasadul fatayat, na tatizo lenyewe ndugu zangu katika imani ni fasadul fatayat, maharibiko yanayopatikana kwa wasichana, maharibiko yanayopatikana kwa wanawake, wa inzilaqu ba'dhihinna fi durubil alaqati almuharrama wazina, na kuteleza baadhi yao kati yao wanawake, fi durubil alaqati almuharrama, katika mienendo ya alaqati almuharrama, ya mafungamano ya kiharamu, wazina, na jambo hilo la mafungamano ya kiharamu ikampelekea msichana kama huyu kuelekea katika dhambi la zina, waliyadhu billah. Waqad qala Allah ta'ala muhadhdhiran wala taqrabu az-zina innahu kana fahisha wa saa sabila. Na Allah jalla wa ala ametueleza kama kutupa tahadhari kuhusiana na jambo hili la zina, atuambia musikaribie hiyo zina. Kwa sababu gani? Hiyo zina ni fahisha, ni uchafu na ni njia ambayo kwamba ni ovu kabisa. Ayuha alahibba, fazina laysa faqat kabiratun min kabairi dhunub, kwamba zina si kwa mujarradi wake zina kuwa ndiyo miongoni mwa madhambi makubwa peke yake, la, bal huwa tariqun masdud. Zina ni njia ambayo kwamba ni masdud, njia ovu, njia mbaya, yahwi bisahibihi, inayompelekea yule mfanyaji wake, aidha akawa mfanyaji wake ni msichana au akawa mfanyaji wake ni mvulana, ila dhiyai, katika kupoteza au kupotea, walari, na katika kupata aib, mtu akapata aib, wadamar, na mtu kama huyo akaharibika. Lidha ndugu zanguni katika imani, kila mmoja afahamu zinaa ni katika kabira min kabairi dhunub, ni katika madhambi miongoni mwa madhambi makubwa ambayo Allah jalla wa ala ametueleza. Lakini dhambi hii ya zina inampelekea yule mfanyaji wake ila dhiya, kupoteza. Na haya maneno watueleza maulama ya kwamba ikiwa kama kuna mtu ambaye kwamba akithirisha sana kufanya zina, basi mtu kama huyu, kama Allah jalla wa ala alimpatia mali, basi mali kama ile atazipoteza. Ikiwa Allah jalla wa ala mtu kama huyu alimpa hidaya, lakini kwa kule kuendeleza ile ibada yake ya zina, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamtolea ile hidaya. Lakini pia mtu kama huyu atapata ar, atapata aibu katika huu mujtama, katika hii dunia. Mtu kama huyu atapata aibu, hawezi kusifika mtu kama huyu na sifa ambazo kwamba zilizokuwa nzuri. Kwa sababu gani? Ameingia katika dimbwi hili la zina. Lidha ndugu zanguni katika imani, kwa yeyote yule ambaye kwamba anayefanya jambo hili, aidha msichana ama mvulana, na kudai ya kwamba anafanya hili kwa kujificha, hakuna yeyote yule ambaye kwamba anayeniona Basi atambue ya kwamba Allah jalla wa ala anamuona. Waweza wewe ukajificha kwa viumbe wote wa ulimwenguni, lakini Allah jalla wa ala anakuona. Ndio maana wakasema, idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu wala tahsabanna Allah yaghfulu sa'atan wala anna ma takhfa alayhi yaghibu. Wasema maulama ya kwamba ikiwa wewe mwanadamu umeketi peke yako ukawa unafanya maasiya, ukawa wasema ya kwamba Allah jalla wa ala anioni, au ukawa wasema hakuna mtu yoyote anioni, basi sikiza haya maneno akwambia, idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul, ikiwa wewe umejaribu siku moja kukaa peke yako, fala taqul, basi usiseme khalautu, nimekaa mimi peke yangu, walakin qul alayya raqibu, lakini sema wewe alayya raqibu, ninaye mimi yule ambaye kwamba anayenitizama. Na wala usidhanie ya kwamba Allah jalla wa ala anaghafilika kwa saa moja peke yake. Yani wewe ufanye jambo baya ukafikiria kwamba Allah jalla wa ala yaghfulu sa'atan, aweza akaghafilika sekunde moja au saa moja. La, Allah jalla wa ala hawezi kughafilika. Allah jalla wa ala hawezi kukusahau wewe peke yako. Lidhan, kila yule ambaye anayefanya machafu na kudai ya kwamba watu hawanioni, basi kumbuka haya maneno, khalautu walakin qul alayya raqibu, uko na wewe, uko naye yule ambaye kwamba anayekutizama. Lidhan ayuha alahibba, zipo sababu ambazo kwamba zinazosababisha hawa wasichana kuharibika ama watoto wa kike kuharibika. Na leo biidhnillah, Allah jalla wa ala akipenda, tutazitaja hizi sababu, si zote, lakini tutazitaja baadhi yake ili watu wajue, na kila yule ambaye kwamba aliyepewa amana na Allah jalla wa ala ya kumpa mtoto wa kike, ama kila yule ambaye kwamba aliyepewa amana na Allah jalla wa ala kupewa mke, basi yatizame haya au watizame hizi sababu, ili iwe ni sababu kwake yeye kesho na kesho kutwa akisimama mbele ya Allah jalla wa ala, ikiwa alidhibiti sababu kama hizi, basi hatakuwa na shida. Lakini ikiwa alikuwa na tasahul, alikuwa na uzembe katika sababu kama hizi, basi aandae majibu ya kumjibu Allah jalla wa ala akiwa mbele yake. Sababu ya kwanza ya kuharibika hawa wasichana ama hawa watoto wa kike, wasema maulama, dha'fu tarbiyati ad-diniya. Sababu ya kwanza ni udhaifu wa malezi ya kidini. Aidha mzazi akawa ni mdhaifu kumlea mtoto wake katika mazingira ya kidini. Wasema maulama, albintu hina tutraku bila tarbiya, binti huyu wa kisichana, huyu mtoto wa kisichana akiwaachwa bila ya kupewa malezi yaliyokuwa mazuri, watutraku bila ta'limi shar'i, na akawachwa huyu binti, huyu mtoto wa kisichana bila ya kupewa elimu ya kisheria. Maulama watuambia tusbihu saidan sahlan lidhiabi, binti kama huyu anakuwa ni kiwindwa chepesi lidhiabi, kwa wale mbwa mwitu. Tambueni ya kwamba katika jamii ambayo kwamba tunaoishi wako watu ambao kwamba wa maulama wamewafananisha watu kama hawa kuwa ni adhiabu albasharia, ni mbwa mwitu, ni watu ambao kwamba wana umbile la kibinadamu lakini nafsi zao ni zaidi ya mbwa mwitu. Lidha, ndugu zanguni katika iman, mtoto wako huyu wa kike usipomlea na kumpa malezi ya kiiman, malezi ya dini ya kisheria, basi tambua huyu mtoto wako wa kike atakuwa ni kiwindwa chepesi kwa hawa mbwa mwitu ambao kwamba wako mtaani. Na ndiyo maana wakatuambia maulama tujibidiishe kuwafunza hao watoto wetu wa kike dini ya Allah jalla wa ala, kwa sababu wakijua dini ya Allah jalla wa ala hawezi kuwa ni kiwindwa chepesi kwa hawa mbwa mwitu.
Na vile al-Imam Sheikh al-Allama Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anatueleza namna ya ujinga ambao kwamba mtu akiwa nao basi mtu kama huyu itakuwa ni rahisi kwake yeye kuharibika. Asema al-Imam Sheikh Ibn Baz rahimahullah, al-jahlu da'un 'udhal yumitu al-quluba wash-shu'ura, kwamba ujinga ni gonjwa sugu. Aljahlu da'un 'udhalun, ujinga ni gonjwa sugu. Yumitu alquluba wash-shu'ura, ugonjwa ambao wenye kufisha moyo na kufisha hisia za mwanadamu. Lidhan, binti yako ama mtoto wako wa kike ukawa hujamlea wewe, hukumpa malezi ya kisheria, malezi ya dini ya Allah jalla wa ala, basi moyo wake wewe utakuwa na maradhi, hisia zake zitakufa, moyo wake utakufa. Kwa sababu gani? Amjui Allah jalla wa ala. Kwa hivyo akikutana na mtu huko mtaani itakuwa ni wepesi kwake yeye kumghuri. Ndio ikawa sababu kubwa ya huyu binti wako ama huyu mtoto wako wa kisichana kuharibika. Kwa sababu gani? Hukumpa malezi yaliyokuwa ya sawa. Hawezi kumwogopa Allah jalla wa ala. Kwa sababu gani? Hana imani ya kisawa, hana imani ya Allah jalla wa ala, hamjui Allah jalla wa ala. Vipi atamwogopa Allah jalla wa ala? Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza na akatuambia, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wale ambao kwamba wenye kumwogopa Allah jalla wa ala katika waja wake ni alulama, ni wale watu ambao kwamba wenye elimu, wenye utambuzi wa Allah jalla wa ala. Na ndiyo maana al-Imamu Sa'di rahimahullahu ta'ala akatueleza na akatuambia, fakullu man kana billahi a'lama, kila yule ambaye amekuwa kwa Allah jalla wa ala ni mtambuzi, anatambua kwamba hili ni baya na hili ni zuri, basi maulama watu waambie ya kwamba mtu kama huyu anakuwa ni mwingi wa kumwogopa Allah jalla wa ala. Kwa sababu gani? Ajua Allah jalla wa ala amekataza kitu fulani, Allah jalla wa ala ameamrisha kitu fulani. Kefu mtoto wako wa kike atamuogopa Allah jalla wa ala filhali ajui yale ambayo kwamba aliyoamrisha Allah jalla wa ala, filhali ajui yale ambayo kwamba aliyokataza Allah jalla wa ala. Kefu binti yako atamuogopa Allah jalla wa ala filhali hana utambuzi wa Allah jalla wa ala. Lidhan, katika sababu kubwa ambazo kwamba zinazosababisha hawa wasichana kuharibika ni kukosekana malezi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukosekana kwa malezi ya huyu mtoto wa kike na dini ya Allah jalla wa ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na anatueleza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah jalla wa ala atueleza na anatuambia kwamba tuziokoe nafsi zetu na tuokoe nafsi za jamaa zetu kutokamana na moto wa jahannam, aliyadhu billah. Lidhan, wewe katika hii aya Allah jalla wa ala anakuamrisha wewe ambaye kwamba umeamini, umemwamini Allah jalla wa ala, ufanyaje? Umfundishe, ujiokoe mwanzo wewe nafsi yako, kisha uwafundishe hao watu wako, uwafundishe dini watu wako, kisha uwafundishe adabu hao watu wako. Lidha, ndugu zanguni katika imani, siku zote mtoto wako ukimlea katika mazingira ambayo kwamba Allah jalla waala anayoyaridhia na anayoyapenda, basi tambua huyu mtoto atakulia katika mazingira hayo hayo. Lakini ukimlea huyu msichana katika mazingira ambayo kwamba Allah jalla waala hayapendi, basi tambua huyu mtoto pia atakulia hivyo hivyo. Wanatuambia maulama, wayanshau nashi'u lfityani minna ala ma kana awadahu abuhu, kwamba mtoto yoyote ambaye kwamba anaeleleka nyumbani kwao, anaeleleka na wazazi wake, ama msichana yoyote ambaye kwamba anaeleleka na babake, anaeleleka na mamake, Basi watuambie maulama kwamba huyu mtoto atakulia katika vile vitu ambavyo kwamba baba yake alikuwa akimzoesha navyo. Ukiwa wewe mtoto wako umemzoesha kusoma Qur'ani, basi tambua ya kwamba huyu mtoto wako pia akishakuja kuwa mkubwa atazoea kusoma Qur'ani. Lakini pia huyu mtoto wako ilikuwa umemzoesha kusikiliza music, basi tambua kadri ya vile ambavyo kwamba anavyokuwa ndiyo ataendelea kuwa vile vile. Lakini ukimlea mtoto wako huyu msichana katika hayo mazingira ya sawa, basi maulama watuambia atakuwa katika hayo mazingira ya sawa. Jambo la pili ambalo kwamba lasababisha kwa hao wasichana ambao kwamba tuko nao leo kuharibika, watuambie maulama, at-tabarruj wa ghiyabu al-haya, ni watu kutembea uchi, wa ghiyabu al-haya, na kuondoka kwa haya. Na kila mmoja wetu katika pointi hii ataniunga mkono, kwa sababu ni mambo mengi ambayo kwamba twayaona katika mujtama ambao kwamba tuko nao. Wanawake wa Kiislamu hawavai hijabu za kisheria, wanawake wa Kiislamu hawana haya, wamechunwa nyuso zao, haya hawana. Si ajabu leo kuwakuta wanawake wa Kiislamu wakawa wamesimama na wanaume, wakawa wanawachekea wanaume kama wale bila ya haya. Haya iko wapi kwa hao wasichana? Wanawake wangapi ambao kwamba tuwaona sisi katika mujtama ambao kwamba tunaishi hawavai zile hijabu za kisheria, hawavai zile hijab ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza ama sheria ya dini ya Kiislamu imeeleza. Wanawake wangapi leo watembea katika barabara hawana hijabu ya kisheria, na wengine wakaelewa vibaya hijabu ya kisheria wakadhani ni ile shungi peke yake, alafu chini mtu akavaa suruali akavaa na blouse ambayo kwamba mikono yake ni mifupi akatembea nayo barabarani. Wangapi katika wasichana ambao kwamba wameelewa hijabu ni iko hivyo? Hijabu sio hiyo ndugu zangu katika imani. Hijabu ya mwanamke ni kufunika mwili wote, kufunika mwili wake wote, mwili wake wote usionekane. Hii ndio hijabu ya kisheria ambayo kwamba sheria ya Allah Jalla wa Ala tangu walipomteremshia khitab Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna al-aya. Ashukishiwa khitab Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na swala la hijab, lakini hijab kama hii leo ikageuzwa na ikafanywa na watu vile ambavyo kwamba wanavyotaka wao. Lidha nitambua ndugu yangu Muislamu, alhijabu taharatun wa iffa, hijabu ni usafi. Hijab, mwanamke wako akivaa hijab ni usafi. Lakini wangapi katika wanawake leo ambao kwamba wanaovaa hijab? Wanasema maulama, wa tarku alhijab tariqun ila alfitnati walfasad, kuacha mtu kuvaa hijab ni njia ambayo kwamba inayompelekea mtu katika fasad, katika uharibifu. Wewe ukiacha kuvaa hijab ama mtoto wako wa kike akiacha kuvaa hijab, basi tambua wewe umemfungulia njia ya kuelekea katika ufisad na kuelekea katika fitna, kwa sababu mwanamke wa Kiislamu atakikana avae hijab, mke wako atakikana avae hijab, msichana wako atakikana avae hijab. Lakini tizameni leo ndugu zanguni katika imani, twayazungumza haya kwa sababu ni mambo ambayo kwamba tutashuhudia sisi katika jamii yetu, si kama eti mambo ya kuhadisiwa, la, ni mambo ambayo kwamba twayaona kwa macho yetu. Tizameni leo watu, mwanamke wa Kiislamu atoka ndani ya nyumba yake anaenda bafuni kuoga. Mwanamke kama huyu amejifunga kanga tu peke yake, mabega yote yako wazi, miguu iko wazi, kifua chaonekana, aenda bafuni kuoga. Tena bafuni kama hapo Ni sehemu ambayo kwamba haina stara, ni njia pengine wanaume wapita, ama ni sehemu ambayo kwamba wanaume wamekaa hapo, lakini mwanamke kama huyu wala hajali. Na ndiyo mambo haya yakasababisha hao wanawake wetu wakose haya. Ndio utawaona wakazungumza na wanaume mtaani bila ya haya, wakawa wanawachekea wanaume. Si halali yake mtu amchekea mwanaume, mwanamume wa watu mtu amchekea. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha haya. Filhali tizameni wanawake wa kisahaba, ndugu zanguni katika imani, wanawake wa kisahaba wasema ikiwa wameenda msikitini kusali na ile njia ambayo kwamba wanaorudia ni njia ambayo kwamba ipo na wanaume, basi wasema walikuwa wanajibandaniza ukutani kiasi ya kwamba zile nguo zao zinaweza zikaganda katika ukuta. Kwa sababu gani? Ni haya ambayo kwamba waliokuwa nayo. Tizama leo wanawake wa sasa, uharibifu wao ama maharibiko yao. Leo waweza ukapita njia, mwanamke aweza akakutolea macho kuanzia kule ambapo unapotokea mpaka unapompita, wala hana haya. Iko wapi haya ya wanawake? Haya hakuna, kwa sababu hao wanawake hawavai hijab, wakakosa haya. Na maulama watuambia kwamba kuvaa hijab ni katika njia za mtu kusalimika kutokamana na fitna, na katika njia za mtu kusalimika kutokamana na fasad. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleza na anatuambia alhaya la yati illa bikhair, kwamba haya haiwezi kuja kwa mtu isipokuwa inakuja na khairi. Mtu akiwa na haya basi huyo ni mtu wa khairi, lakini kinyume chake yule ambaye kwamba asiyekuwa na haya huyu hawezi kuwa na khairi. Lile ndugu zanguni katika iman, maulama watuambia wal haya huwa siyajul iffa. Haya, mtu akiwa na haya ndiyo fence, ndiyo uzio wa usafi wa mtu. Kwa hivyo tawahusia wale ambao kwamba wako na wake zao, wale ambao kwamba wako na wasichana wao, watoto wao wa kike, waamrishe wavae hijab, kwa sababu hii ni amri kutoka kwa Allah jalla wa ala, si amri kutoka kwa mtu yoyote, bali kuvaa hijab ni katika amri ya Allah jalla wa ala, tena amemuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lidha, mtoto wako asipovaa hijab, mke wako asipovaa hijab, wewe ndio wa kwanza kulaumiwa, kwa sababu atakosa haya, na akikosa haya hana kheri mtu kama huyo. Watuambie maulama, fala wallahi ma fil aishi khairun wala dunya idha dhahaba alhayau. Wasema maulama ya kwamba hakuna, anaapa huyu mtu, wallahi ma fil aishi khairun, hakuna katika kuishi kheri yoyote, wala dunia, wala katika dunia hii, dunia ambayo kwamba mnaiona iko na mapambo ya ng'ara, hakuna kheri yoyote. Idha dhahaba alhayau, ikiwa haya itaondoka, ikiondoka haya, hakuna kheri yoyote ambayo kwamba itakayopatikana katika maisha ya huyu mtu, wala hakuna kheri yoyote ambayo kwamba itakayopatikana katika hii dunia. Katika sababu ambazo zinazosababisha kwa hao wasichana kuharibika, maulama watuambia kwamba ni kukosekana kwa usimamizi wa wazazi. Wazazi wamekosa usimamizi kuwasimamia watoto wao. Wasema maulama, kathirun min albuyuti alyawm la tasal an banatiha, nyumba nyingi leo za Waislamu, nyumba nyingi leo za Waislamu hawaulizi kuhusiana na mabanati zao, hawaulizi kuhusiana na watoto wao wa kike. Wala tadri madha yahmilna fi hawatifihinna, hawa wazazi hawajui yale ambayo kwamba wanayoyachukua na kuyabeba hao watoto wao wa kisichana katika telefoni zao, katika simu zao, hawafahamu. Na ndiyo maana sababu tu ya kutafuta viewers na kutafuta followers. Kwa sababu gani? Baba amemnunulia mtoto wake simu wa kisichana, Mama amemnunulia mtoto wake simu wa kisichana na wala haulizi, mwanangu, nimekupa hii simu, kitu gani wewe wafanya, waifanyia nini hii simu? Na ndiyo maana leo ukawaona wasichana wadogo katika mitandao ya kijamii wana katika viuno. Ndiyo maana ukaona wasichana wadogo leo wakauza tupu zao katika mitandao ya kijamii. Je, umejiuliza ndugu yangu Muislamu, sababu ilikuwa nini? Sababu ni hawa wazazi kuwanunulia watoto wao simu na kutowachunga watoto wao katika simu kama hizo. Hamjawahi sikia nyinyi katika TikTok huko mambo ambayo kwamba wanaofanyikana, challenge mbaya za uharibifu wa maadili zafanywa na watoto wa Kiislamu. Watoto wangapi wa Kiislamu wa katika viuno katika TikTok? Watoto wangapi wa kisichana Waislamu ambao kwamba wanauza tupu zao katika TikTok? Watoto wangapi wa Kiislamu wa kisichana katika TikTok ndio wamekutwa wanafanya vitu vya ajabu? Je, mmejiuliza ndugu zanguni katika imani, sababu ni gani? Sababu ni wazazi kutouliza yale ambayo kwamba yaliyokuweko katika simu za watoto wao wa kike. Kenya hii katika masiku ya nyuma ilitokea kwamba kila wiki wasichana wa Kiislamu wakutwa zimesambazwa video zao za utupu. Ni watoto wa Kiislamu, tena ni watoto wa kisichana. Tuzungumza hapa hii Kenya, tukizungumza huko nchi jirani Tanzania, hadith wala haraj, huko ndio kubaya zaidi. Lile mtuzungumzie hapa hapa kuhusiana na hao watoto wetu wa kisichana leo. Hao watoto wa kisichana wamenunuliwa simu na baba zao, wamenunuliwa simu na mama zao, wakafanya challenge za miziki na baba wala haulizi. Pengine baba mwingine ameona mwanaye anafanya challenge za muziki, challenge za kukatika viuno, kisha asimuulize mtoto wake. Akaona kumwacha mtoto kama yule ndiyo kumpenda. Si kumpenda ndugu yangu Muislamu, wamuharibu mtoto wako, na huyu mtoto wako kesho na kesho kutwa mbele ya Allah Jalla wa Ala, wewe baba ambaye kwamba umemnunulia hii simu, wewe mama ambaye kwamba umemnunulia hii simu, ataenda kukusimamisha katika mahakama ya Allah Jalla wa Ala, na akushike wewe, akushtakie kwa Allah Jalla wa Ala, aseme kwa Allah Jalla wa Ala, babangu mimi hajawahi kuikagua simu yangu hata siku moja, mama yangu hajawahi kuikagua simu yangu hata siku moja, na yeye ndiyo ambaye kwamba amenunulia simu kama hii. Tambua ya kwamba wewe baba ambaye umemnunulia mtoto wako simu na wale usikague, ikawa ni sababu ya huyu mtoto wako kupotea na kuharibika, basi tambua ya kwamba una kesi nzito kwa Allah Jalla wa Ala ya kujibu kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleza na anatuambia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachungaji na nyote mtaulizwa juu ya kile ambacho kwamba ulichokuwa unakichunga. Ikiwa wewe uko na mtoto wa kisichana mdogo ama ni mkubwa, na wala wewe humchungi huyo mtoto wako vizuri, basi tambua ya kwamba kesho kwa Allah Jalla wa Ala uko na kesi ya kujibu mbele yake Subhanahu wa Ta'ala. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Wa min a'zami ma narahu al-yawm min suwar al-fasad anna ba'd an-nisa hadahunna Allah yahmilna min ghairi nikahin shar'i. Katika jambo ambalo kwamba maulama wamezungumza ni miongoni mwa ufisadi uliokuwa mkubwa, kwamba ni yale ambayo kwamba tunayoyaona leo kwa baadhi ya nisaa, kwa baadhi ya wanawake. Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze wanawake kama hao. Wanawake kama hao ni wenye kuzaa, kushika ujauzito Min ghairi nikahin shar'i, pasipokuwa na ndoa ya kisheria, bila haya, pasipokuwa na haya kwa wanawake kama hawa, wala khawfun min Allah, na pasipokuwa na hofu na Allah jalla wa ala, hofu kutoka kwa Allah jalla wa ala. Wanawake kama hawa hawana, hawajui ya kwamba jambo ambalo kwamba wanalifanya ni jambo ambalo kwamba Allah jalla wa ala haliridhii wala halipendi. Na ikawa jambo kama hili la wanawake kuzaa nje ya ndoa ni kama fasheni leo hii imekuwa. Mwanamke anaona yani kuzaa na mwanaume nje ya ndoa ni katika fashion, ni katika jambo la kawaida. Tambueni ya kwamba ndugu zanguni katika imani, innaha aljarimatu aludhma, hakika jambo hilo ni ovu, ni dhambi iliyokuwa kubwa. Al-ar alladhi la yumha, ni aibu ambayo kwamba haiwezi kufutika. Aldhambu alladhi yatruku atharahu fi an-nufus wal arham wal a'rad, ni dhambi ambayo kwamba inaacha athari yake katika nafsi, katika kizazi na katika heshima. Ndugu zanguni katika imani, tazni wa talidu albintu bila zawjin fa aina sitr. Maulama watuambia kwamba huyu msichana anazini na anazaa bila zauji, pasipokuwa na mume. Fa aina sitru, iko wapi ile stara? Wa aina alhaya, na iko wapi ile haya? Wa aina alkhawfu min yawmin abusin qamtarir, na iko wapi ile hofu ya siku ya mwisho, siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba itakuwa na kiza, siku ambayo kwamba itakuwa na huzuni. Ile hofu iko wapi ndugu zanguni katika imani? Wa aina alhaya, iko wapi ile haya ndugu zanguni katika imani? Lidhan, katika ufisadi na uharibifu unaopatikana katika jamii yetu leo ni hao wanawake kujifungua ama kuzaa ama kupata ujauzito bila ya mume, bila ya kuolewa. Na haya ni mambo kama tulivyosema mwanzo, ni mambo ambayo kwamba tutayashuhudia sisi. Kila mmoja anajua yale ambayo kwamba yanayoendelea katika jamii zetu. Kila mmoja anatambua leo mtu kubeba ujauzito bila ya kuolewa ni kawaida, imekuwa ni kawaida. Na baadhi ya wengine, baadhi ya wanawake wengine, Allah subhanahu wa ta'ala waongoze, wakakataa kuolewa, lakini wakakubali kuziniwa, wakakubali kufanya jambo hili la haramu, lakini wakakataa kuolewa. Wengine wakakwambia ndoa za siku hizi ziko na matatizo, wengine wakasema leo watu waolewa, kesho waachika, wacha mimi nile ujana wangu, wacha mimi nile starehe zangu, nitakuja kuolewa nikishafikia na miaka 30, miaka 40 ndio nitaolewa. Ndugu yangu Muislamu, uharibu usichana wako ukiwa katika hali hii ya sasa, kwa kile mwanaume anakuchezea anakuchezea, alafu baadaye ukiketi wataka mume mwema aje kukuoa, filhali wewe mwili wako uliuchezea katika ujana wako. Lidhan, wanawake wamche Allah subhanahu wa ta'ala, wamche Allah jalla wa ala. Na maulama wametuwekea njia kwa hawa wazazi ambao kwamba wenye kusimamia hawa watoto wao, hawa watoto ambao kwamba leo wanazurura mitaani kwa kutafuta wanaume wa kufanya na wao tu hichi kitendo kiovu. Maulama watuambia, kwa sababu hapa ni wazazi ndio wanahusika. Wewe mzazi watakikana usimpoteze mtoto wako. Lau kama utampoteza mtoto wako katika hali ya udogo wake, akishakuwa mkubwa huyu mtoto, sisi usije ukatuuliza kuhusiana na dawa yake. Dawa yake ni gani? Usije ukatuuliza, kwa sababu maulama watueleza na watuambia, idha dhayya al-ahlu al-banati sighara fala tas'al al-yawma an su'i al-kibar, kwamba watu watakapowapoteza watoto wao wa kike wakiwa wadogo, basi wasije wakauliza Hawa watoto wao wa kike wakishakuwa wakubwa, kutokamana na ule utovu wao wa adabu umesababishwa na nini? Kwa sababu wewe mzazi ulimwachia mtoto wako na ukampoteza mtoto wako hali ya kuwa yuko katika stage na marhala ya udogo. Lidha ndugu zanguni katika imani, kulingana na munasaba wa muda na saa ambazo kwamba tunazowapa maulama wetu wanapotaja maradhi, basi maulama wetu wanatutajia na dawa. Dawa moja ambayo kwamba twampa kila yule ambaye kwamba ni msimamizi wa huyu mtoto wa kisichana, twamwambia ya kwamba ahakikishe anapanda mbegu ya imani na mbegu ya haya kwa mtoto wake wa kisichana. Atambue ya kwamba haya ndiyo uhai wake, ile haya yake ndiyo itamsababisha yeye kuwa na haya. Lakini pia katika dawa ya pili ambayo kwamba maulama watueleza, wanatuambia maulama, dawa ya pili ni kwamba wewe mzazi ukitaka huyu mtoto wako wa kike ama huyu msichana akuwe katika mstari wa sawa, basi hakikisha huyu mtoto wako wa kike hana alaka yoyote na mwanaume yoyote au kijana yoyote. Hakikisha mtoto wako wa kike ana alaka yoyote na kijana. Leo baadhi ya wazazi, Allah waongoze, wanawaacha watoto wao wa kisichana hali ya kuwa wana mazungumzo na wavulana, wana mazungumzo na vijana. Mzazi anaweza akamuona mtoto wake wa kisichana anazungumza na mvulana kisha akamuacha, hatomwambia lolote, hatomwambia chochote msichana wake, wala hatomwambia chochote yule kijana, hawezi kumwambia. Na wazazi wengine, aja mvulana, mtoto wa kivulana anakuja kumbishia hodi mtoto wake wa kisichana, ampitia aende na yeye skuli, alafu baba ama mama asema kwamba huyu ni rafiki yake, hawezi kufanya na chochote. Ndugu yangu Muislamu, dini yetu ya Kiislamu imekataza alaka, imekataza mahusiano na mafungamano baina ya mwanamke na baina ya mwanaume. Hakuna alaka hiyo, hakuna rafiki ambaye kwamba wanatofautiana jinsia. Wanawake wawe na marafiki zao wa kike na wavulana wawe na marafiki zao wa kiume. Habari ya kusema kwamba huyu ni mtoto wangu na yule ni kaka yake, ni kama kaka yake, hakuna. Yule aweza akamuoa, kwa hivyo chochote chaweza kikatokea. Lidha ndugu zangu katika imani, maulama wametuwekea hizo dawa. Ni wajibu kila Muislamu, kila mzazi ambaye kwamba anayetaka mtoto wake atengamae katika kheri, ama mtu wake msichana wake atengamae katika kheri, basi ahakikishe anafanya vitu kama hivi. Lakini jambo la mwisho, hakikisha binti yako anaenda kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiyo salah inapatikana hapo kwa kuisoma dini ya Allah jalla wa ala. Ikiwa mtoto wako hasomi dini ya Allah jalla wa ala, kesho na kesho kutwa usije ukauliza huyu mtoto wangu anisikii, tatizo ni nini? Wewe mwenyewe baba hukumpeleka mtoto wako wa kike akasome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo msiba mkubwa ambao kwamba umewakumba Waislamu wengi leo ni wazazi kutotaka watoto wao kusoma dini ya Allah jalla wa ala. Waona mtoto wa kisichana akishafika miaka 18, 17, kwa baadhi ya wazazi wakamtoa yule mtoto wake ama wakawatoa watoto wao katika markaz, hawataki tena wasome katika markaz kama hii. Atasema mtoto wangu ako na kazi nyingi, mtoto wangu ndo ameingia sekondari, mtoto wangu ako na ratiba nyingi, kwa hivyo hii dini mwanangu weka pembeni, utakuja kusoma baadaye ukiolewa, utakuja kusoma kwa mumeo. Mwisho wa siku mtoto wako anaharibika katika mikono yako. Kwa sababu gani? Hukumpeleka mtoto wako katika mazingira ama katika hukumlea mtoto wako katika ile mazingira ya kiimani, mazingira ya kumfundisha mtoto wako dini ya kisheria, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهد شباب.